Jambo na karibu katika TANAPA Podcast, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutufuatilia katika podcast zilizopita. Mmetusikiliza, mmetutazama kupitia YouTube na mmekuwa pamoja na sisi na mmetoa maoni mazuri ambayo tumeendelea kuyafanyia kazi, na tuko hapa tena kuendelea kukuhabarisha na kukuelimisha kuhusu uhifadhi na utalii ndani ya hifadhi za taifa Tanzania. Leo tumetoka nje ya Arusha na tupo katika hifadhi ya taifa Tarangire. Hapa tulipo ni mahali ambapo nyuma yangu kuna tembo, na kama unasikia sauti ya ndege, basi kuna ndege ambao wanaendelea kutuburudisha hapa. Watalii wamejaa hapa, wametoka safari, kwa maana kwamba wametoka kuzunguka katika hifadhi hii ya Tarangire na sasa wanabarizi hapa. Pana view nzuri sana ya mto Tarangire, ndipo mahali ambapo tupo. Hapa nilipokaa nyuma yangu ni mto Tarangire. Wanyama kama mnavyojua wana roam huu muda wa jioni wakinywa maji na wakibarizi barizi. Na mimi katika kuendelea kuhabarisha na kuwaelimisha, tumekubaliana kwamba hatutakuwa peke yetu. Tutakuwa na wataalamu, tutakuwa na watu wengine ambao wana experience tofauti tofauti za uhifadhi, utalii, uwekezaji. Haya mambo yote tutayazungumza, sio kwa mtu mmoja kukaa na kuzungumza hapa, bali tutakuwa na watu ambao tunakutana nao hapa. Mimi naitwa Catherine Mbena. Twende sote katika podcast hii. Leo hapa Tarangire tumetoka Arusha kuja hapa, nimesafiri na Nakaaya Sumari. Nakaaya Sumari wengi wanamfahamu, lakini kwa faida ya wasiomfahamu basi nitampa fursa mwenyewe atuambie yeye ni nani. Nakaaya Sumari, karibu sana kwenye TANAPA Podcast, lakini karibu Hifadhi ya Taifa Tarangire ambayo wewe sio mgeni, na karibu Hifadhi za Taifa Tanzania. Wewe ni nani?
Mimi ni mhifadhi, mimi ni mtozi, mimi ni mtangazaji. Mimi napenda sana kusema kwamba I'm a jack of all trades. Nina vitu mbalimbali ambavyo nafanya. Nilikuwa msanii, nadhani pia ni msanii na ni Mtanzania.
Kwa sasa unafanya nini?
Kwa sasa nafanya kazi shirika la utangazaji Tanzania TBC chini ya Tanzania Safari Channel, ambayo ni channel yenye kuhamasisha utalii, yenye maudhui mengi ya utalii na uhifadhi. Kwa hiyo mimi pale ni producer ambaye ninaandaa vipindi mbalimbali, documentary za uhifadhi na kipindi kinaitwa Safari Tanzania ambacho tunaenda hifadhi tofauti tofauti za Tanzania au maeneo ambayo yanavutia utalii au kwa lengo la kuhamasisha Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania kutembelea nchi yetu.
Hongera sana kwa kazi hii kubwa, kwa sababu tunajua tuna maliasili nyingi, tuna vivutio vingi. Kwa Watanzania bado tunahitaji kuhamasishana ili tufike level kwamba tuna huo muda na tunatenga huo muda kwa ajili ya kuja kufurahia hizi maliasili. Na kama wewe ni mhifadhi kwa taaluma, umesoma mambo ya uhifadhi katika chuo. Lakini wewe pia kabila unalotoka, baba na mama, ni makabila ambayo ni matajiri wa utamaduni na mila.
Ndiyo.
Na tunafahamu kwamba uhifadhi umeanza zamani sana toka dunia inaumbwa. Kwa masimulizi uliyoyapata, uhifadhi kabla ya ukoloni ulikuwa unafanyikaje?
Unajua mimi nilivyoelezewa au kwenye story ninazozisikia kwamba walikuwa hawauiti uhifadhi, ile ilikuwa ni njia ya maisha. Kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yanahifadhiwa kwa ajili ya imani. Baadhi ya wanyama walikuwa wanahifadhiwa kwa sababu kuna codependency, wanahitajiana, bila hivi haiwezi kuwepo hivi. Lakini kusema kwamba eti kulikuwa na stories zinasema kwamba huu ndo uhifadhi, tuhifadhi hivi, tusikate miti, hapana. Sikuwahi kusikia, lakini najua kwamba walikuwa hawana uhitaji ambao tunao sasa hivi. Kwa mfano, wakipika wao walikuwa wanaokota kuni, hawaende kukata miti, wanaokota tu maporini.
Kwa hiyo kulikuwa, nadhani kujibu hilo swali na short way kwamba it was just a way of life.
Ukirudi nyuma kwenye historia tunaambiwa hivyo kwamba ilikuwa ni utaratibu wa maisha. Wao hawaiti kama uhifadhi, lakini kimsingi walikuwa wanahifadhi. Kwa hiyo ni utaratibu wa maisha, na hizi taratibu ziliwekwa labda kimila. Wanasema ukifanya hivi ina athari hii. Ilikuwa inawekwa labda kiimani za dini kama alivyosema, kiutamaduni, msiende kwenye vyanzo vya maji kwa mfano, kwa sababu kuna hatari moja, mbili, tatu. Kwa hiyo uhifadhi umeanzia huko. Hatukuwa tunauita uhifadhi, lakini tulikuwa tunahifadhi.
Kwa mfano, nikumbuka story wakati unaongea kwamba kuna msitu, baba yangu alikuwa anasema walikuwa wanaambiwa kuna nyoka kule anakula watu. Kwa hiyo watoto yani hamna kukata miti kule. Lakini in their own way walikuwa wanahifadhi. Kwa hiyo ukienda kule watu wote wa kabila lao walikuwa wanaogopa kabisa kuingia kule, wanajua kuna nyoka mwenye vichwa sijui 7 sijui ni 4 ambaye anakula watu akikata mti yote. So I think unaposema kwamba ilikuwa inaendeshwa na vitu vingine, sio ule uhalisia au usayansi.
Yeah. Na tunaambiwa kwamba kulikuwa na wanyama wapo katika hatari labda ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo wanasema kimila, ukimuinda huyu mnyama, ukoo wako kila huyu mnyama basi mtababuka ngozi au mtafanyaje. Lakini lengo lilikuwa ni hilo moja, kwamba kuna aina fulani ya wanyama labda wanatakiwa waendelee kutunzwa, kwa hiyo wasivunwe. Kuna kipindi cha kuzaliana wanyama, wanasema hichi kipindi sio cha kuwinda. Kwa hiyo kulikuwa na taratibu kama hizo, kwa maana ya mila na desturi na sababu za kiimani, kama alivyosema Nakaaya, namna ya maisha. Yani ndio ilikuwa tu namna yao ya maisha, lakini wakati huo huo vitu vilikuwa vinahifadhiwa. Lakini tukatoka huko tukaja wakati wa ukoloni, kuna namna ambayo ilikuwa inatumika kuhifadhi. Tukaja wakati huu sasa wa kisasa, ndio tumefika wakati tunahifadhi kama tunavyohifadhi sasa hivi, na unaitwa uhifadhi. Sasa katika hifadhi za taifa kwa maana ya TANAPA tuna hizo hifadhi 21, lakini tuna maeneo matano ya Malikale, ambapo tuna maeneo ya Malikale pale Dar es Salaam tuna nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, lakini Bagamoyo tuna Caravanserai, lakini Ujiji kule Kigoma tuna Dr. Livingstone na tuna Isimila pamoja na Mkwawa kule Iringa. Sasa huyu Nakaaya ambaye tunaye hapa leo ukiacha ni muhifadhi, ukiacha ni mtozi, mtozi ndo producer, eh? Ukiacha mtozi, Nakaaya ni mtalii. Yani ni mtalii ambaye mimi nimeona, unajua siku hizi kwa sababu ya teknolojia ya habari na mawasiliano, basi tuko huko kwenye social media na nini, tunaona vitu vingi. Lakini Nakaaya ukimwangalia kwenye mitandao ya kijamii, vibe lake kwenye utalii sio la nchi hii. Hebu niambie, ukiacha kwamba ni muhifadhi, nini kinakusukuma kutembelea haya maeneo?
Mimi niseme ni mtu ambaye najivunia sana nchi yangu. Napenda kuwa Mtanzania, naringia kuwa Mtanzania. Naona kama naamini tumebarikiwa sana. Kwa hiyo navutiwa tu, hata wewe ukija hapa, aren't you fascinated? Hebu angalia tu palivyo. Kila nikienda sehemu inakuwa kama ndo nimefika kwa mara ya kwanza, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo ni beautiful sana. Halafu sio tu beautiful, ina beauty yake inajiendesha. Tumefanikiwa sisi, na niwape pongezi TANAPA kwa kazi nzuri mnayoifanya tangia mwanzo wa TANAPA kuwa established. Lakini kazi mliofanya tangia kipindi kile mpaka leo, unajua mmekuwa blueprint Africa.
Ndio.
Mmekuwa mfano, na sio tu ile tunaposema bwana mfano wa kuigwa, mfano hapana. Ni kweli watu wanakuja kuresearch hivi hawa wamewezaje? Kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi kulikuwa na tatizo la tembo, lakini sasa hivi tunaongea hapa huyu hapa. Tunaongea hapa mwingine yule pale.
Ndio.
Tumezunguka mpaka wamezidi. Sasa mmefanya kazi nzuri, na mimi napenda kwamba sisi tunalinda sana mali asili yetu, tunalinda sana watu wetu.
Kwa hiyo ni hivyo ndo vitu vinanisukuma kwamba hauchoki kuwa kwenye beauty ya namna hii. Huwezi kuchoka, labda kama una matatizo ya mental health.
Na wakati huku ndo kwenye tiba ya matatizo.
Wakati huku ndo kwenye tiba ya mental health.
Kwa niaba ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, mimi napokea hizi shukrani kwa sababu niseme tu ukweli, tunafanya kazi kubwa sana na watumishi, maafisa na maaskari wa TANAPA wana commitment ya kazi. Wana commitment ya kazi, waweke kwenye mazingira yoyote watadeliver. Kwa hiyo kwa hili mimi nichukue pongezi kwa niaba ya TANAPA na nitaenda kuzifikisha kwa sababu wanastahili.
Kwa kweli wanastahili.
Wanastahili kabisa.
Sema tunastahili. Ndiyo mnastahili. Sisi tunawaangalia, tuna admire sana kazi mnayofanya. Na kadri muda unavyozidi kwenda, naona kama mnazidi mna adapt, adaptability ya kwenu ni kitu ambacho hata taasisi zingine zinatakiwa zijifunze.
Ndio.
Na nchi nyingine mbalimbali zinatakiwa zijifunze adaptability. Today tuko hapa tunafanya podcast Tarangire.
Ndio.
Who would have thought about this just 2 years ago? Yani, sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Vitu Malikale. Who would have thought? Yani tunaenda kila aspect ya utalii inaguswa na inakuwa na umakini, sio tu inaguswa, inaguswa na shauku. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawaadmire na nawapongeza na nawatia moyo, endeleeni hivyo hivyo.
Tunashukuru. Na labda hapa niseme tu kidogo, culture tuliojenga, tamaduni tuliojengwa nayo watumishi wa TANAPA, naona tumerithishwa, tuwarithishe, inaendelea mpaka kwenye utendaji wa kazi. Mimi nimefika TANAPA mwaka 2004. Nimekuta TANAPA iko hivi. Yaani mtu ukipewa jukumu unalifanya mpaka mwisho, tena kwa ukamilifu wake na kwa ufanisi, na inaendelea miaka 20 baadaye naona iko hivyo. Ndio maana mwisho wa siku haya ndo yanayoonekana kwamba tumetengenezewa hiyo culture ya kuwa na commitment na kazi na tunaifanya vizuri, na wakubwa wetu wanaendelea kuwa hivyo, na sisi tunaendelea kuwaona wao kama mfano, na matokeo yake ndo yanakuwa haya. Sasa speaking of the culture, turudi kwenye Watanzania sasa na utamaduni. Sasa Watanzania kwa muda mrefu wamefikiri kwamba utalii ni wa watu wengine. Ingawa naiona hii inaendelea taratibu kama kupungua. Mimi nimeona baada ya COVID ni kama tumebadilisha utamaduni sasa. Sasa ni tunaweza tukatoka tukaenda maeneo yenye vivutio na kupumzika na kustarehe na kufurahia na kuona kama sasa hivi unasikia fo huko nyuma yangu. Culture ya Watanzania kwa muda mrefu imekuwa ya hivyo. Umejifunza nini wewe katika muda wote huo kwamba Watanzania wamekuwa nyuma na kwamba wana starehe zipi zingine ambazo wanazifanya, na hii pamoja na mengi ambayo tunayafanya bado tunavutika vutika. Tunabadilika lakini kwa spidi ambayo inahitaji kuhamasishwa zaidi. Nini umejifunza kwenye utamaduni wa Watanzania?
Nimejifunza kitu ambacho ni sio tu Watanzania, ni wanadamu wote, kwamba when people know better, they do better. Kwa muda mrefu naweza nikasema kwa heshima zote, naweza nikawalaumu wenye makampuni na makampuni ya tours au sekta za department zao za masoko, marketing. Wao mara nyingi hawa market kwa Watanzania. Hata hoteli nyingi nimetembelea wanakuambia kabisa kwamba goal yetu sio Watanzania. Kwa hiyo ile hamasa haiji kwetu, tunaona ni wazungu tu. Kwa hiyo ukisha onyeshwa ama ukafundishwa ama ukaaminishwa kwamba hichi kitu ni cha watu wa nje tu, haukichukulii na uzito wake. Lakini pia kuna uhitaji mkubwa wa watu kufundishwa au kuwa inspired kuwa wazalendo na vitu vya kupenda cha kwako. Ukiipenda nchi yako, ukapenda maliasili za kwenu, utafurahia kwenda, utaringa navyo, utataka uonekane navyo, utataka kuwa associated na hicho kitu, na unataka because it's something that is trending, so people like that for some odd reason. People like things that trend. Na hichi ni kitu kimekuwa kina trend tangia dunia uumbwe mpaka sasa hivi, na kitaendelea kutrend hata tutakapokuwa tumeshaondoka. Sasa mimi na Nikasema kwamba mnafanya kazi nzuri, tuendelee kukaza buti hivyo hivyo, ni kuvumbua tu njia tofauti za kuwafundisha watu. Narudia, when people know better they do better. So when we know that watu wakijua kwamba kumbe sio expensive hivyo, kumbe unaweza ukaenda na kuna budget zote ukakaa kwenye banda za TANAPA ambazo ni nzuri.
Yes.
Ni nzuri kweli kweli. Unaweza ukakaa kwenye mid range, unaweza ukakaa kwenye high range, ni mfuko wako tu. Na kufika ni rahisi, ni elimu tu itolewe na itolewe aggressively. Mi naamini it's possible. Lakini pia niseme Watanzania wengi sana wana mwamko. Safari Channel inaangaliwa sana na Watanzania wengi, kwamba wanaangalia, wanapenda, unajua kitu chochote kinacho relax akili, kinacho relax nafsi, it's a gold mine.
Yes.
It's a gold mine. We have the gold mine. We just have to know how to mine the gold.
Umeongea kitu kizuri sana hapo, na labda tuzungumze kuhusu hili utamaduni. Tunarudi pale pale, labda Watanzania utamaduni wa kwamba okay, tunaona hawa wageni wanaokuja kututembelea kila siku na tunaambiwa wao huwa hawaamki tu wakasema sasa leo naondoka naenda Tanzania. Wanasema huwa wanajipanga wengine kwa muda mrefu sana. Hebu tuambie wewe, najua unatalii, utaratibu wako mpaka unachukua hatua kwenda kutalii, nini unafanya? Maandalizi na kila kitu.
Na mimi ni hivyo hivyo, inategemea sasa nataka kwenda wapi.
Ndio.
Kama nilivyosema kwamba naweza nikaamua namchukua mwanangu, tunaenda mahali kuna banda zimetengenezwa ambazo zina subsidize kiasi kikubwa sana, tunakaa, tunatalii, tunaenda. Lakini kama nataka experience ambayo nitaenda, nataka tu kupumzika, hata sitaki kufanya game drive sana, nitaongeza kidogo budget, nita save. Kwa sababu pia hakuna kitu duniani utafanya bila kujipanga. Kitu kinawezekana kama unaweza ukasave ukanunua gari, ukasave ukanunua nyumba, ukasave ukanunua labda kuna raba yako nzuri umeiona unaipenda. Kama unaweza ukafanya hivyo vitu, kwa nini usisave ukajipa wewe amani ya moyo, uka refresh akili yako ikawa mpya tena, ukaweza kuwaza vitu vikubwa zaidi. Na ni kuhakikishie ukionja, nikuhakikishie ukionja mara moja experience ya juu, utasave kila mwaka, utakuwa unapambana ili uweze because it's nice.
Ukapate hiyo experience.
It's nice. Na hamna kitu kibaya ama kinauma kama una kitu chako nyumbani kizuri, wewe haujui, jirani ndo anaona kwamba ni kizuri.
Tunakwama wapi kwenye hiyo kujiandaa na safari?
And that is just our culture as Africans. Sisi kama Afrika tuna culture hiyo, na kuna uhitaji mkubwa wa mind shift hata kwa wasanii wetu, hata kwa watu ambao wana ushawishi kwenye jamii. Nimefanya kazi na wasanii wengi sana na watu wengi sana ambao wana ushawishi. Ni kubadilisha ile mindset. Unaweza ukamwambia mtu bwana, kuna campaign fulani hivi ya nchi yako, yani nyumbani kwako. Tuseme labda unaweza kusema labda tukisema ya TANAPA mnaonekana mna hela sana. Kwa hiyo kwa nini hawalipi? The first thing they tell you, mimi sifanyi bila kulipwa. Kila kitu kinakuwa bahasha ya kaki, lakini not everything in life ni bahasha ya kaki. Unaweza ukafanya kitu kwenye ushawishi wako kikafungua milango mingine ambayo wewe hukuwahi kujua hata kwamba pale kuna mlango. Kwa hiyo kuanzia sisi tubadilishe mindset, tujivunie vya kwetu, tuwe na uchungu na vya kwetu, tuwe na pride. We have to have a bit of pride. Ukisikia Tanzania kitu gani kinakuja akilini? Hakitakuja barabara, inakuja utalii, ni utalii. Na utalii unakuja na uhifadhi. Kwa hiyo hii ndio identity yetu, huwezi kuikwepa. Huwezi kuikwepa. Ni kama leo mtu akwambie wewe sio Mwafrika, wewe unang'ang'ania mimi ni mzungu, lakini sisi tunakuona wewe ni Mwafrika.
Mwafrika.
So I think kuna uhitaji mkubwa sana sisi wote kwa pamoja tubadilishe mindset, tupeane elimu, yeah, tusonge mbele.
Watu wengi nikikutana nao nikiwauliza mara ya kwanza ulipoenda kwenye hifadhi za taifa Ulikwenda kwa utaratibu gani? Nasema nilikuwa nasoma wapi, tukaenda trip ya shule na nini. Na kaya mara ya kwanza unakwenda kutalii, hata ukiwa shule, ukiwa chuo, lakini ulipoamua kwamba nataka kwenda kutalii, haujaenda kwa kazi, haujaenda kwa group ya shule, haujaenda kwa nini, ulielekea wapi?
Nilienda Mikumi, nikajichanganya, nikasema mimi ni lioness, acha niende zangu camping.
Eh?
Sitakarisahau.
Ulienda kukemp?
Nilienda camping, I'm a soldier, wacha niende. Kwanza tulifika, ndo mara ya kwanza sasa. Alafu nilikuwa na rafiki yangu ni Marekani kaja. Sasa mimi kwa sababu nimesoma naona sasa najua sana. Tukaenda Mikumi, nikasema let's camp, it's adventure. Sasa camping is completely ni kitu cha tofauti kabisa. Ile setup tu pale campsite, kipindi hicho Mikumi ilikuwa ina watu wengi, kwa hiyo tulikuwa wachache, yani hata kupishana magari mnapishana. Afande,
Unasikia hiyo?
ni mnyama gani huyu jamani? Mbona hii sauti haiko famili? Sauti ni huu mgurumo si.
Alafu unajua kuna wanyama wakinguruma, ukiwasikia kwa karibu wako mbali.
Siku tunatoa warning, sisi tunaendelea na
Na tuko salama. Tuko salama kabisa. Hizi ndo raha za huku porini.
I love it.
Adrenaline ina, lakini upo salama kabisa.
Na nikaenda wakati wana set up kupika jioni, amesha set up pale, anakatakata vitunguu, katokea kundi la simba. Lakini yani sisi tuko excited, ndo mara ya kwanza, we are singing, we are dancing. Tukaona kwanza, mi nikaona simba jike, lakini nimemuona alafu sijamuona. Nikasema ni akili yangu inanichezea ya mama. Nikapotezea, nikaona hapana. Akatoka ule mpishi, sababu tulikuwa na ka distance kidogo kama mita 5-10 hivi. Akaanza kukimbia, anashindwa hata kuongea tena. Yani alichosema wakati anapanda juu ya gari ni kwamba simba. Nikajikuta niko kwenye bonnet, sielewi nimefika fikaje, kila mtu anapambania nafsi yake. Basi
Wote mkapanda kwenye bonnet?
I mean, nilipanda kwenye bonnet, mwingine huyo mpishi akapanda juu kabisa, wengine wakafanikiwa kuingia kwenye gari.
Okay.
Sasa driver amepanic, anawasha gari anataka kulitoa, naambia jamani utaniua.
Kwa sababu uko wale juu.
Kwa hiyo lakini bahati nzuri wale simba wakapita, hawana shughuli na sisi. I love lions kwa sababu wakapita zao.
Wao ukiwazingua ndo mnazinguana.
Ndio maana napenda jina lions. Basi walivyopita ile experience tukala ikapita, lakini usiku sasa tuko kwenye vile vitent. I need to go to the washroom. Washroom lazima utembee, yani mita vichache, lakini lile giza la porini, sababu hamna light, hamna chochote.
Okay.
Jamani, nasikia fisi wanacheka. Sijawahi kurudia tena kucamp. Sijawahi hicho kitu tena. Ndio maana nilijua kwamba hiyo sio experience yangu. Lakini hiyo ndio ilikuwa experience ya kwanza na ya mwisho for mimi camping. Hapana, sipendi kabisa kwa sababu hiyo.
Ndio.
Lakini baada ya hapo kila experience imekuwa magical kwangu. Kila experience imekuwa magical. Hifadhi zote ambazo nimetembelea zote zina utofauti wake.
Ndio.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu mimi nafanya kazi TANAPA na mara moja nimeenda Katavi nikiwa bado mtumishi mpya.
Asante.
Yaani najua nafanya kazi TANAPA, nafanya kazi makao makuu, kwenye hifadhi mnakwenda, mnatembea, mnarudi. Sikuwahi kulala kwenye tent. Sasa tumekwenda maeneo ya Mlele kule kuzindua nyumba zetu, ubalozi wa Ujerumani walitusaidia kujenga. Kwa hiyo nikatakiwa, maana kule nyumba ndo, yani maeneo ya kulala ndo hayo. Kwa hiyo mimi sikusikia simba, lakini tembo alikuja. Tembo alikuja. Kwa hiyo sasa unajua haya mahema yana wavu, so unaweza ukaona through. Kwa hiyo mimi namuona tembo, tembo anatembea hivi taratibu.
Afu haumsikii mpaka
Umsikii, nyayo zake ziko soft sana. Anakuja, anakuja. Sasa niko ndani ya hema, Na nipo mwenyewe. Yes, nipo mwenyewe. Kwa tembo anakuja, mimi sijazoea nani, ni mtumishi wa TANAPA, unajua eh? Kwa hiyo amekuja mpaka eneo la karibu kabisa. Kwa sababu hapo kwenye hema, kwa hiyo ukifunga zipu zako hapo mpaka hapo si tembo tu anaweza akaja. Kwa hiyo amekuja mpaka eneo la karibu, nimekaa kule ndani ninachanganyikiwa, siwezi kupiga kelele, ni usiku, ni nini. Unajua kitu kizuri ambacho nakijua huku porini ni kwamba wewe utachanganyikiwa, utafanya kila unachoweza kufanya kutamani kujiokoa, lakini hiyo situation itapita na hautajeruhiwa wala utatoka salama. Huo ni uoga wa kwako.
Wow.
Lakini kwenye haya maeneo kwa kweli ni salama, wanyama hawana muda na mtu, labda wewe udhamirie kumchokoza. Lakini tofauti na hapo watakuja, wewe utahangaika sana. Lakini mwisho wa siku watakuacha, utaenda zako. Sasa Nakaaya nieleze hili. Tuna hifadhi ambazo zimezoeleka, zinafahamika sana, watu wanakwenda sana, lakini tuna hifadhi ambazo zinaendelea kukua kwa maana ya namba kubwa ya wageni kuzitembelea. Hifadhi zipi ambazo hazina majina makubwa umekwenda na experience yako ilikuwaje?
Zote zina majina lakini ambayo mimi ilinigusa sana ni Ruaha. Ni hifadhi kubwa, ni hifadhi ya zamani lakini haijawa na traffic nyingi sana kama huku kaskazini. Na kitu ambacho kilinigusa ni kwamba experience ya kutalii bila kuona magari 1,000 was incredible to me. Halafu nilifeel utofauti wa wanyama pia, behavior zao. Kule kuna hippos, boko wengi. Kwa hiyo sisi kwanza tuliharibikiwa gari tukafika usiku, ndo mara yangu ya kwanza kwenda Ruaha, tukafika usiku saa 9 hivi. Yeah, usiku. Wako wengi, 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 wengi. To me ilikuwa ni experience ya tofauti sana ku experience Ruaha. Alafu pia ukubwa wake, na pia kuna swala ambao kule hawapo maeneo ya huku kaskazini. Hifadhi nyingine hata Burigi Chato.
Umefika Burigi Chato?
Ndio. Burigi Chato ni tofauti. Mimi nilivyo visit ilikuwa imefunga sana. Alafu pia kwa sababu ni mpya bado ina ule it's like a baby park. Bado kuna ni tofauti na utofauti wake ndo huo kwamba ni mpya.
Na njia nyingi labda hazijafunguliwa, maeneo mengi hauwezi kufika.
Kwa hiyo kuna ile wild kweli kweli, ile feeling ya
Yes.
pure wild. Sisemi nyingine sio pure wild, lakini ile kidogo ni for adventure seekers, yani unataka zile nginja nginja.
Yes.
Ilikuwa na nadhani hata ndio maana nasema kuna uhitaji sana wa hata marketers wanaofanya marketing wajue hivi vitu, wakiuza kule utapata watu ambao wanapenda hizi adventure ngumu ngumu.
Yes.
Kule pia palikuwa, for me, of course na prefer vingine, lakini that was also interesting. Wapi tena? Rubondo inatembelewa jamani. Rubondo inatembelewa sana. Sana, inatembelewa everywhere. Sasa afande, unajua nyinyi mko vizuri, ni ngumu sana kusema hifadhi gani haitembelewi sana. Kitulo. Kitulo ni Ulaya.
Umeenda wakati gani?
Wakati wa
Kwa hiyo tunasemaga wakati wa maua au wakati wa ukavu?
Ulikuwa wakati wa ukavu.
Okay.
Lakini ile landscape nikasema watu wanaendaga Switzerland ndio hicho wanachokifata. Ile landscape palivyokaa, ule upepo, kuna kitu fulani pale nashindwa hata kukielezea. Kuna scenery nzuri sana. Upepo wenyewe ni tofauti, hata hewa ya pale ni tofauti. Pale kule pazuri.
Ulishuka kwenye yale maporomoko?
Kwa kweli afande, nilikuwa na uzito mkubwa kipindi hicho, nikashindwa. Nilienda poromoko moja la pili nikashindwa kwa kweli.
Sasa Nakaaya, Tanzania ni nchi ambayo ina maeneo yanajulikana mno ulimwenguni. Tunazungumza hifadhi ya Taifa Serengeti na migration yake ile ambayo ni kati ya migration chache za wanyama wakubwa ambazo zimebaki duniani. Lakini tuna mlima mrefu unaosimama peke yake duniani, mlima Kilimanjaro. Tuna maeneo mengine Ngorongoro, maeneo mazuri mno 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 mno. Wewe unayazungumziaje katika platform mbalimbali ambazo unazipata kama producer, lakini kama influencer, kama mtu maarufu ambaye watu wanakutazama, especially vijana wanakutazama, unayazungumzia vipi? Hapo awali umezungumza kuhusu uzalendo, kuhusu kupenda vya kwetu, kuhusu, nakumbuka kuna msanii mmoja wa Marekani anaitwa Tyrese aliwahi kufikiri kwamba na sio siku nyingi, nafikiri mwaka au miaka 2 imepita, alikuwa anazungumzia habari ya watu wanaofikiri kwamba sisi bado tunalala na simba kama paka au chui, tunalala nao nyumbani au tunalala juu ya miti na nini, lakini tuna haya maeneo ambayo ni amazing na yapo nchini kwetu na watu tunatakiwa kujivunia. Platform zako ulizonazo ambazo unaweza kuzitumia kuzungumza haya, kwa namna gani unahamasisha hilo kwa Watanzania na hasa vijana na wote waliopo ndani ya nchi, lakini wale waliopo Watanzania waliopo nje ya nchi na wenyewe, ili kufahamu, lakini pia kutumia na wenyewe fursa zao kuendelea kutangaza haya maeneo?
Kwanza mimi nimeuvaa ule utalii, nimeuvaa uhifadhi, kwa hiyo imekuwa kama asili yangu. Meaning kila ninapoenda na kila ninayewasiliana naye anaiona ile safari, anaiona Serengeti, ataiona Kitulo, ataiona Mkomazi, ataona maeneo tofauti tofauti, kwa sababu it's me, I live that life. Na napenda kiasi kwamba kila ninachokiongea, kila ninachokifanya, kila ninachokifikiria, ninachokitamani kinaendana na hiyo dhamira. Kwenye vipindi ninavyoviproduce najitahidi sana kuonyesha ukubwa na utofauti wa Tanzania. Tanzania ni nchi ya tofauti sana. Huwa naamini moyoni kwamba nadhani hatujawahi kuambiwa kwamba bustani ya Eden ilikuwaga wapi. Nina imani kabisa. Haiwezekani only one country ina almasi, ina dhahabu, ina wanyama wote, ina bahari. We have everything. We have everything. Kwa hiyo inategemea niko kwenye platform gani. Nikiwa kwenye platform ambayo inahitaji Serengeti ishine, Serengeti itashine. Nikiwa kwenye platform itakayohitaji Mkomazi ishine, Mkomazi itashine. Nikiwa kwenye platform inahitaji Mpanga Kipengere labda isimame, itasimama. Kwa hiyo nadhani inategemea. Nasema yote haya kusema kwamba this is a big country na ina vitu vingi na utalii una mambo mengi mengi mengi. Ni ngumu sana kuwa kwenye platform moja ukaongelea vyote kwa pamoja. But I try as much as I can kwenye maisha ninayoishi, kwenye kazi ninayofanya, kwenye malezi ninayolea, yaani hadi shuleni kwa mtoto naendaga kufanya lessons kidogo za wanyama pori, za utalii.
Sana.
Kwa hiyo hata kwenye kujitolea kwangu najitolea vitu vya uhifadhi. Najaribu kila mahali, hata nikiondoka hapa duniani niache footprint itakayosema kwamba I was here. I was here and I did something.
Yes.
Yeah. Okay, afande, mimi na swali. Kadri ninavyozidi kukua nazidi kujifunza. Kama nilivyosema, nchi ni kubwa hiyo, huwezi kumaliza kila kitu in one go. Nchi nyingine hifadhi zinaenda zikipotea, sisi zinaenda zikiongezeka. Ni nini kina determine mpaka mnaongeza hifadhi nyie kama TANAPA? Na kwa nini zinaenda zikiongezeka? Ina maana sisi population yetu haikui au ni wanyama wanazidi kukua? Hebu nipe hiyo saikolojia kidogo nielewe.
Ni kweli hifadhi zetu hifadhi za taifa, kwa sababu hifadhi ziko nyingi. Kuna hifadhi za wanyamapori, maeneo ya wanyamapori, mapori ya akiba, lakini kuna hifadhi za misitu, kuna ziko nyingi, lakini kwa hifadhi za taifa zimeendelea kuongezeka. Tumekuwa kwa muda mrefu tukiwa na hifadhi 16 na mpaka watu walishazoea hifadhi 16, lakini mwaka 2019 tuliongezewa hifadhi 6. Kwa wakati mmoja, almost wakati huo huo tuliongezewa hifadhi nyingine 6. Lakini mchakato ulienda tukapunguziwa moja. Kwa hiyo kuna kupunguza, lakini ni very rare. Mara nyingi zinaongezeka. Lakini haya maeneo yanaongezeka, tunasema tunayapandisha hadhi kwa sababu uhifadhi ndani ya hifadhi za taifa ndio uhifadhi wa daraja la juu kabisa. Na tukisema daraja la juu, maana yake ni uhifadhi ambao hauhusishi kabisa matumizi ya zile rasilimali. Ni uhifadhi ambao unataka zile rasilimali zibaki kama zilivyo katika maeneo ambayo yametengwa kuzitunza rasilimali hizo. Kwa hiyo ikiwa kuna uhitaji wa hizi rasilimali fulani fulani zitunzwe kwa kiwango cha juu kabisa, basi zinapandishwa hadhi kuwa hifadhi za taifa zinazosimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Nitakupa mfano na nitakupa mfano nje ya zile sita. Hifadhi ya Taifa Kitulo. Kule Kitulo ndo vyanzo vya maji yanayotiririka mpaka Mto Ruaha, mpaka baadaye yanakwenda kumwaga maji yake huko Rufiji. Ile ilichukuliwa na ikatunzwa na ikaongezwa maeneo mengine ili vile vyanzo vya maji viweze kutunzwa, kwa sababu kule haziruhusiwi shughuli za kilimo, haziruhusiwi shughuli zozote za kibinadamu. Kwa hiyo kila kilichopo kinabaki kama kilivyo ili kiendelee kutunzwa. Na maeneo mengine yanawekwa hivyo kwa sababu ya aina fulani ya wanyama ambao wako pale, wako katika hatari ya kutoweka. Mnaamua kwamba kupitia michakato mirefu tu kwamba sasa ili eneo litunzwe kwa kiwango cha juu kabisa. Ndio maana hifadhi zikaongezeka. Ni moja tu ile Kigosi, hifadhi ya taifa Kigosi yenyewe ndio ilipungua, na ni kwa sababu za kitaalamu, sababu za kiuhifadhi ikapungua, lakini maeneo mengi yanatunzwa kwa namna hiyo ili kilichopo pale ndani kibaki kama kilivyo. Kama kilikuwa kwenye hatari ya kutoweka kisitoweke, kiendelee kuzaliana, lakini kama ni maeneo ya kutunza kama hayo vyanzo vya maji yaendelee kutunzwa ili basi tusipate adha, kwa sababu kuna maeneo tunayatunza na ni hifadhi za taifa, lakini yana manufaa zaidi ya kuwa uhifadhi na utalii. Yana manufaa mpaka ya kiuchumi na jamii kubwa nje ya jamii ambayo iko kando kando ya hilo eneo inafaidika, labda umma mzima. Kwa hiyo maeneo ya namna hiyo yanatunzwa kwa kiwango cha juu kabisa.
Okay. Na hawa walioongezwa ni unaweza ukanipa labda idea wako wapi au wanaitwa?
Kwa hiyo walioongezwa baada ya ile 16 wako magharibi, karibu wote wako magharibi. Hifadhi ya Nyerere ambayo sasa ndio hifadhi kubwa kuliko zote, Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Mto Ugala na Burigi Chato. Hayo ndo maeneo ambayo yameongezeka na yako. Kwa mfano Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe ziko huko Kagera. Ziko huko Kagera, lakini Mto Ugala ipo Tabora, Nyerere iko Pwani, Rufiji, huku Morogoro, mpaka Songea kule. Ni hifadhi kubwa sana. Kwa hiyo kuna hifadhi hizo tano.
Okay. Safi sana. Na swali la kizushi.
Ndio.
Tulipokuwa kituo tuliambiwa kwamba mlileta pundamilia. Sasa ule pundamilia akawa lonely, mkamletea punda awe rafiki yake. Lakini mlikuwa mna mpango wa kuleta wanyama wengine. Je, mmeweza kuwaleta wanyama wengine ama bado pundamilia yuko lonely?
Waliletwa pundamilia wengine, waliongezwa. Unajua kuna maeneo ambayo yana, kwa mfano ukienda Saadani wakati fulani hauwezi kuona wanyama, na watu wamekuwa wakilalamika wanafika, wakichelewa tu Wanakosa kuona wanyama. Kwa hiyo maeneo kama yale yanafanyiwa relocation ya wanyama, wanaletwa pale baada ya kuangalia, lakini kwamba mazingira ya pale yatakuwa favorable kwao kusurvive. Kwa hiyo wanaletwa. Kwa hiyo kule Kitulo waliletwa, wanakimbia kwenye makorongo kule chini. Kuna siku tumeenda kule tunawatafuta kule chini, lakini waliletwa.
Okay. Na punda mkamtoa, punda wa kawaida.
Eventually, yes. Yeah. Nakaaya, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe. Sasa tumekuja wote huku Tarangire, tumefurahi na tembo wametufurahisha hapa nyuma.
Kwa kweli.
Ninafurahia kazi zako unazozifanya na kiukweli kama taifa zinatupeleka mbali na kama watu watunza maeneo ambayo ni ya attractions na shughuli mbalimbali za utalii unaipeleka Tanzania mbali. Kwa hilo ni kupongeze.
Asante sana.
Sasa nikupe hii nafasi utoe wito kwa Watanzania. Tumezungumza mambo ya uzalendo, tumezungumza mambo ya kuhamasika, kutembelea haya maeneo. Hebu toa wito kwa wanaotusikiliza na wanaotutazama sasa kuhusu maeneo haya ambayo yametengwa, yanatunzwa kwa gharama kubwa na kwa utaalamu mkubwa, wao wafanye nini?
Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu waliopo nchini na waliopo nje ya nchi. Sisi tumebarikiwa, sisi tumependelewa sana sana sana. Mwambie mwenzako, tembelea hifadhi zetu, tembelea vivutio vyote vya utalii vilivyopo Tanzania. Mfundishe mwanao, wafundishe na watu wa mataifa mbalimbali, ringa na nchi yako. Tumebarikiwa na tumependelewa mno mno mno. Maeneo ni mengi, ukianza hautayamaliza leo wala kesho. Kwa hiyo kila ukija, kila ukienda leo Serengeti, kesho unaweza ukaenda Kitulo. Umeona tumeongezewa na hifadhi. Tuwe wazalendo, tupende vya kwetu. Haiwezekani wa nje wanakuja wanathamini vya kwetu kuliko sisi. Ni kitu ambacho kiukweli kinastaajabisha. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu, fanya mpango, kinawezekana. Unaweza ukauliza maswali, ukaingia kwenye page ya TANAPA, kuna contacts pale, ukauliza namna ya kufika maeneo mbalimbali. Unaweza ukaingia kwenye page yangu ukaniuliza, nitakuambia namna ya kufika maeneo mbalimbali. Kuna contacts pale, kuna emails, kuna namba ya simu. Wewe piga simu, chukua hatua, tembelea hifadhi za taifa Tanzania.
Imekuwa ni wakati mzuri sana nikiwa na Nakaaya Sumari. Nakaaya, asante sana kwa kukutana na kufanya mazungumzo haya. Tumeongea mambo mengi, Nakaaya amehamasisha masuala mengi, lakini yote kwa yote tunasema tuwe pamoja na TANAPA Podcast ili tuweze kukuhabarisha, kukuelimisha, lakini tunataka kukuhamasisha, na leo Nakaaya akaongea hapa muda mrefu kukuhamasisha kupenda vya kwetu na kuvitumia vya kwetu. Endelea kutufuatilia TANAPA Podcast kupitia YouTube Music, Amazon Music, Apple Podcast pamoja na Spotify. Ninaitwa Catherine Mbena. Ciao.